Ni New York City asubuhi na mapema, kuna mabinti watatu wanaonekana kwa na mabegi. Mabegi ilikuwa na chata Dragon ambaye katika package Danny Rand alikuwa ameweza kutumiwa. Hii chata tuliweza kuiona ni chata fulani ya Dragon. Sijajua katika mabegi wamebeba nini. Wako mabinti watatu warembo tu, baada ya kuweza kufika mahali waligawanyika. Wao kibiashara zaidi. Wana mitego si kitoto. Kila mmoja alipita kona yake. Ilikuwa ni makutano ya biashara, na biashara hii ilikuwa ni biashara ya madawa mengine mapya.
Minute of your time. I guarantee you've never seen anything like this.
Na bibi anasema kwamba anatoa guarantee kwamba kitu kama hichi hujawahi kukionaga. Ni dawa ambazo zinasemekana kwamba zinasaidia mtu yote ambaye aliweza kuathirika.
And versatility.
Ina msaada mkubwa.
Powder drops. It's
Ni madawa tofauti na madawa mengine.
100% of
Lakini ndani haya madawa kuna siri kubwa. Wao wanaweza kusema kwamba inawezekana kuweza kutibu magonjwa mengi tu
part, the CP
na kuweza kumsaidia mtu ambaye ameweza kuathirika,
from ever building a tolerance to it.
ila ni cocaine ambayo athari yake ni kwamba inakutafuna taratibu.
This particular
Inawezekana kuweza kuona kwamba ni tiba, lakini madawa ya kulevya. Jamaa alisema sintoweza kupata uthibitisho pasipo kuweza kuona. Na kijana wake mmoja ambaye tayari alishaweza kuathirika, alishakuwaga ni mtumiaji wa madawa ya kulevya. Sasa inasemekana kwamba hii ni ya kuweza kumsafisha na kuweza kuwa mpya.
mess anymore.
Binti alimwambia usijali, utaweza kupata matatizo na mateso uliokuwa ukiweza kuyapata mwanzo tena.
Ridiculous.
Jamaa aliona huu ni upuuzi, ni kitu ambacho hakiwezekani. Alimwekea plastiki fulani. Baada ya muda itatoa majibu sahihi ya kuweza kumsafisha na kuwa kawaida. Hii ni cocaine hatari, lakini ukiangalia unaweza kusema ni tiba. Dogo likata moto.
What the hell is...
Nini mnacheza ukifanya?
If you broke him,
Kama mkimvunja, anaambia hapana. Tupo kwa sababu ya kuweza kutoa tiba. Atakuwa salama, atakuwa mpya, tofauti na mwanzo. Kamka yuko fresh, ana wenge. Anajiona yuko haya, ni mkubwa kuliko wengine wote.
The first time.
Anasema ni kwa mara ya kwanza nakutana na dawa kama hii. Ni babu kubwa kinyamani.
How much can I order?
Sasa naweza nikatoa oda ya kiasi gani labda kuweza kupata madawa kama haya zaidi? Kwa hiyo makubaliano wakaingia pale kwamba dawa zinastahili kabisa kuweza kuingia sokoni na kuanza kufanya biashara. Lakini cocaine tukawa mkali anaweza kumuita Finn Jones. Ni Iron Fist sehemu ya 13 ya penazidi kuweza kusonga mbele season 1 kama alivyoweza kupa habari na wakali wengine kibao zaidi. Hizi biashara ni nani anazoweza kuzalisha? Lakini kuna watu wanaweza kujiita Hans. Ndio watengenezaji wakubwa sana wa madawa ya kulevya. Ngalokeza kuangalia katika Daredevil, lipo kundi ambalo lilikuwa likiweza kutumia chata kama hii ya Dragon ambalo Matt Murdock aliweza kulidestroy, na kuna onyo kale aliweza kulitoa kwa bibi mmoja kwamba hawezi kuondoka New York City. Sasa hii chata bado naweza kuiona katika Iron Fist, bado ipo. Nafikiri ni wale wale. Tusonge sasa, ni 13 hii. Ndani ya kioo zake ofisini kuna baadhi ya vitu alikuwa akiweza kupitia pitia.
And it isn't opium based.
Every test I ran on that sample.
Ina maana kwamba hivi vyote vimeshaweza kufanyia majaribio? Anasema ndio. Kila kilichoweza kujaribiwa hapo dhahiri kiko tayari kwa sababu ya kuweza kutumika.
Nothing.
Kumbuka tunahusika na masuala ya uchanganyaji wa kemikali kuweza kupata dawa ambazo ni sahihi.
No lab.
Hayo yote ndani ni kwamba alikuwa anahitaji kuweza kufuatilia kwa sababu hii ni kampuni ambayo inahusika na project nyingi tu. Wao wanahusika na masuala ya utengenezaji wa dawa ambazo zitakuwa ni faida kwa raia, hasa kuweza kudili na kansa na vitu vinginevyo kibao.
Wow, how are you?
Alishukuru kwa kila kitu, kwa maelezo bibi alikuwa ameweza kumpatia natosha. Afahamu mambo mengi sana kuhusiana na hii kampuni.
Baada ya kupotea kwa kipindi kirefu, sasa amerudi. Hii kampuni iko chini yake kwa sababu ni kampuni ilikuwa ikiweza kuongozwa na babake. Hichi ni kitu ambacho kinamshangaza kwa sababu ni package ya madawa ya kulevya. Sasa kama iliweza kutumwa, dhahiri ina maana kwamba kuna siri iliweza kujificha ndani ya kampuni ya Randi Enterprises, kwamba watu wanatumia nembo ya Randi Enterprises kwa sababu inahusika na masuala ya uuzaji wa madawa ambaye ni tiba. Basi kuna wengine ndani yake wanafanya biashara za kiharamia za uuzaji wa cocaine kupitia chata ya Randi.
The Rand Enterprise
So it's just a coincidence that all
Kulikopo na kikao ambacho kikao kuna watu waliweza kuleta mapendekezo, lakini pia kuna mama mmoja ambaye aliweza kufika hapa akiwa na malalamiko juu ya athari kubwa wanaweza kuipata mtaani kwao kuhusiana na kemikali ambazo zinaleta athari kwa raia.
Simply
Sasa kwa sababu ni kampuni kubwa ya Randi Enterprises, labda inawezekana kuweza kudhibiti ile swala, lakini oda na hoja waliokuwa wameweza kuleta mezani, Jay pia alishindwa kuweza kuwasikiliza. Aliambia siwezi kuwasaidia kwa sababu ni kitu ambacho hakifanywi na kampuni yetu. Sisi tupo kwa ajili ya kuweza kutengeneza na kuweza kutoa tiba ambayo ni sahihi na sio kingine. Mama huyu ilimuuma sana kwa sababu hakutaka kuweza kumsikiliza shida gani alikuwa ameweza kumleta kwa pendekezo lake.
I think we're done.
Nafikiri tumemaliza. Kikao kikaishia pale. Huyu mama ana shida gani? Woody alifuatwa na mtaalamu Danny Randi. Azivani. Hey, baada ya kuweza kuona hii package alishtuka. Unajua nini? Ngoja, mbona sikuelewi? Unaleta nini kwenye ofisi yangu aisee?
Is that heroin?
Ni madawa kulevya?
Drugs in my
Unaleta madawa kwenye ofisi yangu? Anaambia sikiliza, nilivyokuwa nyumbani kuna mtu alikuja na kuweza kunitumia ujumbe nje ya mlango wangu. Na baada ya kuweza kutana ujumbe ndani niliweza kutana na hii package.
Front.
For what?
The Hatchet Men. It's a criminal syndicate. Hai Ching Yang, you...
Anasema ni miongoni mwa watu wa Hai Ching Yang ndio watakuwa wameweza kutuma hichi kitu. Na huenda kuna issue nyingi unaweza kufuatilia kuhusiana na Randi Enterprises.
Hatchet Men.
Yes.
Unasema ni Hatchet Men? Kaambia ndio.
Here, and then they sent me a box.
Haya, wamenitumia boxi. Ndani ya boxi na kutana hii package ya madawa kulevya.
Do you know how crazy this sounds?
Hivi unajua ni ukicha gani unaweza kuleta hapa? Kaambia sikiliza, ni madawa kulevya. Hii ni jibu tosha kwamba kuna watu ndani ya hii kampuni yetu
Snake. It's the symbol
wanatumia nafasi hii kuweza kusambaza madawa ya kulevya.
from
Hii chata sio nyoka. Hii nembo niliweza kuiona ndani ya Cologne. Na ni dragon.
The dragon.
Ala?
You see?
Huoni?
It's all connected.
Wana mawasiliano. Woody hakutaka kuelewa chochote. Kaambia poa.
Let me make this simple.
Labda tuweze kwenda tu kirahisi.
Using our company.
Watu hao wanatumia kampuni yetu sisi kuweza kusambaza madawa ya kulevya. Hivyo inabidi tuweze kuwazuia. La sivyo tutaingia katika matatizo wote.
And you've figured all this out because some Chinese dude.
Kwa hiyo unataka kuweza kudili na ile swala lote kwa sababu Wachina ndio wanaweza kufanya kitu kama hichi. Na unawafahamu vizuri.
But Harold...
It's between the two of
Huenda Harold naye pia ile swala analifahamu. Anaambia sikiliza, hiyo issue inakuhusu wewe na hao watu. Mimi nafanya biashara katika dunia ya kweli. Masuala ya cocaine siyajui. Nimemaliza, unaweza ukaenda. Woody ni kichaa. Kumbuka kuna madawa Woody anatumia. Huyu jamaa alishaathirikaga na madawa ya kulevya. Sasa kuna madawa anatumia kwa sababu kuweza kusafisha akili yake. Sasa unaondokaje na kuweza kuacha package yako hapa? Dani akasepa akisema kwamba ile swala atadili nalo yeye mwenyewe. Ile package akaweka kwenye drawer yake. Tumeje madawa kulevya na madawa kulevya tu. Sadani anataka kuweza kupeleza hii kazi aweze kuifanya yeye mwenyewe. Alikutana na sekretari, unaweza kumuita Megan.
Kind of me.
Akihitaji kuweza kumuuliza maswali kadhaa kuhusiana na ishi inaweza kuendelea.
On the office.
Makontena yanavyoweza kuingia na kutoka huwa yanaweza kufikia wapi makontena ya kampuni, na huwa yanaingia saa ngapi kuweza kuleta mzigo, na mzigo unapoweza kuchukuliwa unapelekwa sehemu gani.
Gloves.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo nilikuwa nahitaji uweze kunisaidia kijumla.
Do you want some fruit?
No. But I do need to know when the next shipment arrives at the Red Hook Pier. Could you...
Kwa hiyo alikuwa anataka kuweza kujua kwamba chombo cha Randi labda unafahamu nini, ni wakati gani huwa anakuweza kufika na kuweza kuleta mzigo.
Elevator on the fourth floor. I'll let her.
Binti akawa ameweza kumwambia, lakini hakujua jamaa anapeleza kwa ajili gani. Akatoka akasepa, na kitu alikitengeneza tu kwa.
Kwa karatasi ni ua kaacha kama zawadi kwa Megan.
Going to lunch.
Na kwenda kupata chakula cha mchana. Kaambia okay, Mr. Mitchum. Dada yake naye pia alikuwa akiweza kutoka kwa ajili ya kuweza kwenda kupata lunch. Kwa hiyo akaona sio mbaya kama ataongozana.
Really happy about it.
Vipi? Uko salama? Unao furaha? Au kuna shida? Anamheshimu sana dada yake.
Are we on the right side of
Hivi juu ya hili swala tunaweza kulifanya, una uhakika kwamba uko upande ambayo ni sahihi?
I don't know.
Akaambia ndio. Vipi kuhusiana naye? Anaambia mimi sijui.
Gang called
Na wakati mwingine pia najiuliza maswali mengi nashindwa kuweza kupata jibu, kwa sababu kuna mambo ambayo Dani anajaribu kuweza kuniambia na mashaka huenda tunafanya kazi ndani ya kampuni, lakini kuna watu wengine ambao wanatutumia.
Using it.
Sasa wakati mwingine nafanya hili swala lakini nashindwa mimi mwenyewe binafsi kuweza kujiuliza maswali. Je, kama nitakuwa naweza kufanya kitu ambacho ni tofauti kinaathiri watu wengine, itakuwaje?
Then what are you trying to say?
Sasa unajaribu kuweza kusema nini?
The truth.
Ninachohitaji ni kuweza kupata ukweli, hilo tu,
It was brutal. I'm just looking at those people in their faces, knowing exactly.
kwa sababu watu ambao niliweza kukutana nao katika kikao, nikiangalia uso za nyuso zao ni nyuso ambazo ziko na huzuni sana. Huenda tukawa tunafanya kitu cha kuweza kuwakatili. Nilimwambia hapana, wewe ni mwanamke mzuri sana katika hii biashara na unachoweza kukifanya ni sahihi.
That means you have to make hard decisions. You have to find a balance and
Inabidi uweze kutafuta usawa,
do that better than most of us.
nawe unafanya vizuri sana kuliko sisi wote.
Why can't I stop asking myself if we're
Sasa kwa nini nashindwa kuweza kujiuliza mimi mwenyewe binafsi, je, kama nitakuwa nafanya tofauti itakuwaje?
As it stands now, no.
Yaani kwa sasa nashindwa kuweza kupata maana yote.
There are laws that don't exist yet.
Huenda tukawa tumeweza kupita katika mlango ambaye hakuna njia ya kuweza kurudia.
I just wish it was my fault.
Huenda baadaye nikaja kulaumu na ikaweza kuwa ni makosa yangu pia. Kaambia hapana.
Help them.
Natamani kuweza kuwasaidia lakini sijui ni wapi naweza kuanzia. Na sijajua ni kwa nini kile kiliweza kutokea pale kwenye kikao.
Same.
Kinamchanganya Joy. Labda maamuzi ambayo aliweza kuyatoa anahisi labda aliweza kufanya makosa. Lakini Wood alimwambia toa pressure. Hakuna jambo lote baya uliweza kukosea.
Chance.
Ni wale wasioweza kufahamu nini unachoweza kukifanya. Bwana Dani akawa ameweza kutoka. Toka zake ofisini. Wale mabinti sasa ndo wanarudi. Wale mabinti mwanzo tuliweza kuwaona walipishana Dani, ambaye ndio wasambazaji wa madawa ya kulevya. Kweli issue inafanyika ndani ya kampuni ya Rand Enterprises. Huyu mama alihitaji kuweza kukutana Mr. Randi.
Mr. Rand,
Mr. Randi,
Sorry, do I?
samahani nakujua.
I read about that drug thing.
Niliweza kusoma baadhi ya vitu ambavyo uliweza kuvifanya kuhusiana na madawa.
That's why.
Hii ndio sababu nikaamua kuweza kukutana na wewe, kwa sababu wewe ni mtu tofauti. Huyu hapa ni mwanangu.
That's his fourth grade photo.
Alipiga picha nzuri na meno, maana yake ilikuwa siku ya picha.
He has cancer
Ana kensa.
I don't understand.
Sijakuelewa.
from the Rand chemical plant near where it's spewing poison into the air, the ground.
Anasema kampuni ya Rendi inaweza kuhusika na masuala ya kemikali. Kuna mimoshi ajabu inakuwa ikiweza kutoka, wako karibu na yale mazingira. Hiyo ndio iliweza kumwathiri mwanae akaweza kupata kensa. Kwa hiyo nafikiri unawezekana kuweza kufanya kitu kuweza kudhibiti hili, kwa sababu naamini wewe ni tofauti na wengine. Kwa hiyo tafadhali. Daniel alimwomba msamaha huyu mama, akamwambia tunachokifanya ni kitu kizuri. Sidhani kama hilo jambo linahusishwa na hii kampuni. Ujamaa akawa na rekodi ile clips video. Carl Wings alikuwa na binti unaweza kumuita Claire. Ambaye binti tukiweza kuangalia katika Daredevil ndio aliweza kumsaidiaga Matt Murdock. Ni dokta na hapa pia ni dokta. Ni Mbrazili huyu.
Hit me. Okay.
Kwa na pasha pasha kuweza kuweka mwili fresh.
You are not to be underestimated, Claire.
Wewe huwezi kuwa bwana nesi bwana. Nesi gani unabutoa mateke kwa nguvu namna hii? Unawezekana kuweza kumhudumia mgonjwa kweli?
I've never had a student progress as fast as you have. Guess I got tired of.
Nahisi nimechoka na natamani hata kuweza kujitoa huko.
Sitaki kuweza kufikiria yote aliyoweza kupita. Kaendelea kuweza kupasha pasha. Dani alifika. Shida sasa anahitaji msaada. Ili swala nataka kulipeleza mwenyewe kwa kina kujua kampuni inahusika na nini. Hello.
Hi.
Hi.
You're Danny Rand.
Wewe ndo Danny Rand?
I've seen you on the news.
Nilikuona kwenye habari wewe.
The richest.
Taarifa za ujamaa zinatisha sana. Mtu ambaye aliweza kufa miaka 15 aliweza kupita akarejea tena katika maisha. Du. Karudi tu ndani ya New York City ni tajiri. Samani, naomba niongee naye.
Danny.
Vipi Dani? Binti mrembo kinyama, Kale Wings Mjapani.
Just wanted to have.
Nahitaji tuweze kuzungumza kidogo.
Well, you'll have to wait till I'm done.
Basi inabidi tuweze kutoka, naambia pana, kuna oda iko nje. Oda gani iko nje? Unamaanisha nini?
Sorry.
Yaani mazungumzo alitaka yazungumziwe hapa hapa. Sasa kaja kufanya surprise. Pesa sipo, si ndo bosi wa Rand Enterprises? Tamwambia nini? Anatumia pesa anavyotaka. Lakini shida yake kaja kukutana na Kale Wings. Kuna jambo anataka kulizungumza. Ila asiwe mtu mwingine. Sasa binti anashangaa vitu vinaingizwa. Kuna nini? Samani wazee, mtakuwa mmeweza kukosea. Hapa sio. Nyie endeleeni.
I told you.
Si nilikwambia kwamba kuna oda iko nje? Sasa binti, maandalizi yanaweza kufanyika hapa, akashangaa huyu jamaa kaja hapa leo. Hii ni date au inakuwaje?
Date?
What?
Nini?
No.
Hapana.
I mean,
Namaanisha hivi, tukikaa tukipata msosi, tukituliza akili zetu hapo, inawezekana kuweza kuongea na tukaweza kuelewana. Nitakwambia kilichoweza kunileta nini.
just
Claire akawa anacheka.
I need your help.
Nahitaji msaada wako.
And that requires
Sasa msaada ndio uweze kuleta vitu hivi vyote. Ni kwamba unataka kuweza kununua? Na pia hapana.
I know.
Kuna mambo mengi ambayo yanaweza kuendelea. Huenda naye pia utakuwa ukiweza kufahamu kitu.
Smells good.
Harufu yake nzuri, anaambia ndio maana yake. Nafikiri sio mbaya. Kama
The two of you.
katika hiyo ofa mimi nipo, nafikiri nawahusu nyinyi wawili.
Take out like this before.
Oh, you think
Binti Kale Wings akasema hapana. Atabaki naye hapa tuweze kuenjoy chakula wote kwa pamoja. Hawa jamaa alikuwa anataka kuweza kumtoa Claire pale ili aweze kuzungumza na Kale Wings. Sasa ile video ule akawa ameweza kuipata. Anasema una upuuzi gani?
Does he have any idea what he...
Hivi unaweza lolote kuweza kujua nini anachoweza kukifanya? Anambia ndo maana yake yuko tofauti kabisa. Na sidhani kabisa kwamba ni wazo zuri. Sababu mama maneno alikuwa akiweza kuzungumza kwamba eti kampuni ya Rand and Enterprises inahusika na masuala ya kemikali ambazo mimoshi inaweza kutoka ni ya sumu na mtoto wake ameweza kuathirika na kensa. Sasa wanataka kuweza kudhibiti hicho kiwanda. Vipi?
Accepted responsibility.
Right.
Cha kwanza ni kuweza kukubaliana na hili swala. Kama kutakuwa na ukweli wote, basi tuweze kujua ni nani anaweza kujumuika na hili swala.
Under false pretenses. No legal connection has been drawn.
Lakini alikataa kwamba kampuni hii haihusiani na kampuni nyingine kuhusiana na masuala ya madawa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilichoweza kumshangaza kwa sababu hata Dani alivyoweza kuja, alikuja kuweza kumpa taarifa za ajabu na masuala ya drug, cocaine, vitu ambavyo havielewi.
Buy them anything. Just because you have a guilt complex going on with all this.
Oh, don't throw this back at me.
Usizungumze ukataka kuweza kunirushia mimi mpira.
I just want to make sure your emotions aren't...
Sasa inabidi uweze kuhakikisha kabisa kwamba emotion yako unafanya vile unavyopaswa kuweza kufanya. Si kusikiliza idea za watu wengine. Fanya ambacho kinastahili wewe kuweza kukifanya. Tutaitisha kikao na Dani naye pia atakuwepo. Tutajaribu kuweza kukutana na watu wengi tu ambao nafikiri wataweza kutupa support zaidi.
Danny to the wolves will only make this worse.
You know, before all this shit went down, he's in my office running his mouth about a dragon.
Anasema Dani baada ya kuweza kuja katika ofisi yangu, alikuja na kufungua mdomo wake akiniletea habari za ajabu ajabu kuhusiana na Chata Dragon. Sasa nilishindwa kuweza kuelewa. Lakini akusema kwamba Dragon hiyo nembo aliweza kuileta kwamba kulikuwepo na madawa ya kulevya, hakutaka juu aweze kujua. Ile package ilikuwepo kwenye drawer bado. Kawa anaiangalia kinyama. Udi alishakuwaga mtumiaji wa cocaine, ila aliacha na sasa hivi kuna vidonge anatumia. Sasa alivyoona hii package akaitamani, anataka kubugia. Kibugio lazima awe mweu. Akairudisha. Kamata vidonge vyake kama kawaida.
Hivi namsafisha na kuwa fresh. Dawa si mchezo. Shushia na kinywaji kabisa. Hapo fresh. Ni kichazi mtoshi huyu. Alivyocheki simu, anasikia ujumbe unamwambia kwamba fanya kama Joy anavyoweza kusema. Ina maana kwamba kuna kamera hapo ofisini. Mazungumzo yangu mimi na Joy kuna mtu ananiangalia. Alivyogundua kwanza akamtukana. Tukana kinyama. Aoni chip moving camera iko wapi, akatukana ofisi nzima. Ana message yeye anakuwa anaongea na Joy. Huyu mtu katuma ujumbe na maana kwamba hii ni
Thank you.
basi maandalizi ya chakula kaandaliwa fresh, kuku ukweli masontojo. Baba ikabidi kuweza kupiga ibada alikuwa akiweza kuipiga huko Colons ile ya Kibuda.
Surpassable teacher.
Alikuwa anataka kuanza na kula. Hey, ikabidi kutulia, jamaa apige maombi.
Sangha, the unsurpassable guides. To you three rare and supreme sources of refuge, I offer.
Alimaliza.
So, when you were at that
Okay, wakati huko huko ndani ya Cologne, labda nini ambacho mlikuwa mkipendelea kuweza kula? Nyama, nyama gani? Mboga mboga au nini?
Monastery, but sometimes
Kulikuwa na mafumbo mengi. Wakati mwingine tulikuwa tukiweza kutoka na kuweza kuwinda punda.
donkey.
Punda? Ya, nyama ya punda. Akaambia sio mbaya, nzuri.
My grandmother could stir fry the
Kwa sababu hata bibi yangu pia alikuwa mtaalamu wa kuweza kuipiga, yani kuipika sana. Nyama ya punda hiyo.
When you
Uko Himalaya.
were you just waiting around? What?
Mlikuwa mkiishi maisha gani na marafiki zako?
We learn martial arts.
Tulikuwa tukijifunza martial arts. Si kukaa na kupiga story, kupata challenges hapa na pale. Hayo ndio maisha tulikuwa tukiweza kuishi.
Well, still, after everything you'd been through with the crash, I don't know. That would have been really...
Ni yapi na yapi yaliweza kutokea baada ya kuweza kuanguka na ndege?
I felt
Yapi uliokuwa ukiweza kuyakumbuka? Nilijihisi niko mwenyewe. Nilituliza akili yangu kuweza kujifunza martial arts kwa ugumu zaidi.
material Indulge in activities, romantic entanglements.
Wait, you took a vow of chastity?
Yeah.
Walizidi kumuuliza maswali mengi tu.
Why did you wait this long?
Kwa nini ukasubiri muda wote kuweza kurudi?
The way it was closed.
Njia ilikuwa imefungwa, nilikuwa nikitafuta nafasi ya kusubiria milango iweze kufunguliwa tena.
So you said you wanted to talk about something.
Ulisema kuna kitu nataka kuweza kuzungumzia? Ndio, ila alimtonya tu, hawezi kuongea mbele ya Claire. Anasema sijui ni wapi kuanzia. Claire leo, nikamwambia tuachane na yote.
And here.
Asanteni kwa chakula, mimi inabidi niweze kuacha. Na mengi ya kuweza kufanya. Lakini sio vyema zaidi ukaweza kuondoka sasa hivi. Akamwambia usijali.
Yeah.
Naweza nikachukua vyakula vingine hapa? Jihudumie unavyoweza kutaka tu, wala kuna shida. Aliwaga tu, namaste.
Namaste.
See ya.
Haya, akasepa.
What's going on?
Kitu gani kinaendelea sasa?
Are you okay?
Upo salama?
It's Rand.
Anasema ni kuhusiana na Rand.
Some bad people have
Kuna watu wabaya,
criminals.
wahalifu,
They're using the company.
wanatumia kampuni kuweza kufanya biashara za kiharamia.
What kind of business?
Biashara gani?
They're trying to get a synthetic heroin into the city.
Kuna vitu hatari wanataka kuweza kuviingiza mjini.
Okay, you need
Madawa ya kulevya. Sasa inabidi aweze kutoa ripoti kituo cha polisi, anaambia hapana. Italeta shida. Na pia kampuni itaingia kwenye matatizo kuonekana kwamba yenyewe ndio inahusika na hili swala. Kumbe si kweli.
What you're gonna do?
Sasa utafanya nini?
Well, look.
Sikiliza, nimekutana na Woody, nimemwambia lakini hajataka kuweza kuniamini. Kwa hiyo ninachohitaji kwa sasa ni kuweza kupata ushahidi, uthibitisho, evidence.
To prove it, you need evidence.
There's a shipment tonight.
Sasa kuna chombo leo usiku kinaingia saa 2:30. Nafikiri katika container kutakuwa na cocaine. Kama utafanikiwa kuweza kuchukua video au kupiga picha, utakuwa ni ushahidi tosheleza wa kumthibitishia Wood na watu wengine ndani ya kampuni.
Wouldn't they hide it?
They don't have
Sasa
the pier.
unafikiri kuna kitu kitakuwa kimeweza kufichwa ndani? Ambia ndo maana yake. Sasa nahitaji wewe uweze kunitazama mimi kwa nyuma, yaani uniwekee ulinzi kwa nyuma. Binti akamwambia hapana, haiwezekani.
You want me to come with you?
Yaani nataka mimi niweze kuongozana naye? Akamwambia ndio. Asante kwa chakula, inatosha. Mimi ni mwalimu tu, lakini ni mpiganaji.
Been testing yourself in an underground fight club. I get it. You're unsatisfied. You're restless. I know.
Huu wote ni upuuzi, unaweza kuendelea kama tusipoweza kudhibiti ya madawa ya kulevya leo. Unafikiri nini kitakachoweza kutokea? Yatakavyoweza kuingia ndani ya mji, yataweza kuleta athari hata kwa wanafunzi wako unaweza kuwafundisha hapa leo. Na mwisho wa siku, kama wataweza kutumia madawa ya kulevya, hata mafunzo uliweza kuwapatia itakuwa ni sawa na bure.
For nothing.
Kwa hiyo ninachohitaji, tusaidiane. Nipo tayari kuweza kufanya chochote kile, kwa sababu najua unawekea umakini sana hii tempo yako ya martial arts. Sasa mimi nakuahidi hivi, nitanunua ile eneo.
You can forget about rent this month. I bought your building.
Nitanunua hili jengo, kwa hiyo hutalipia kodi yoyote. Upo tayari? Pesa si anayo. Binti akana Mungu wangu. Kweli hapa anapapenda, masuala ya kodi anamchanganya na anahitaji kuweza kutoa mafunzo aliyokuwa nayo. Ambaye siwezi kuondoka mpaka niweze kuweka vitu vyangu fresh. Wakakubaliana na Dani kwamba wataweza kuingia sasa katika msako.
As the memo indicated, the class
Sasa wakati wa Woody katika kikao, kuna baadhi ya watu ambao walikutana nao kwa sababu ya kuweza kubadilisha akili zao, kutokufuata ile akili ya Dani ya mwanzo.
I had hoped
Tulikuwa natumaini kwamba Dani angelikuwepo hapa, lakini sasa hayupo,
to speak for his
kwa sababu angeweza kuzungumzia kuhusiana na kile ambacho aliweza kukiongea mwanzo, ili tuweze kuwekeana sawa kwamba yupi anastahili kuweza kupigiwa kura, kufanya biashara ya kuweza kuuza madawa ya kulevya, kufanya biashara ya kuweza kuuza madawa kwa kupata hasara ama kuweza kuuza kitu ambacho kitaweza kuletea mafanikio kampuni.
So,
Kwa hiyo kwa sababu Dani hayupo, ili swala mimi nataka niweze kulizungumzia kiundani zaidi, hatuwezi kuwa sawa. Mwisho wa siku nyinyi ndio mtakaweza kupigia kura. Wangapi wataweza kunipigia mimi kura kwa wazo langu na wangapi watakaweza kumpigia kura Dani Randi?
be a mistake.
Wazo aliweza kulizungumzia Dani, naweza nikasema ni kosa kubwa. Heshima ya kampuni ishaweza kupungua,
Population, and I'm calling their
na ndio maana tokea mwanzo niliweza kuambia katokea katika ulimwengu mwingine anatuletea hoja ambazo ni za ajabu. Kwa hiyo tunachotakiwa ni kuweza kufanya kile ambacho tunapaswa kuweza kukifanya na kuweza kusaidia siku.
Had.
Lakini watu wakaambia hapana, hakuna kitu kitakachoweza kufanyika pasipo kuweza kufanyiwa utafiti. Hii inaweza ikawa ni hatari kwetu sisi sote.
Is knocking at the door looking for a handout.
This looks bad.
Walimpinga wakisema kwamba hii ni hatari. Hii inaonekana mbaya kabisa.
If there is one
Je, akaambia sikilizeni. Hivi kuna mtu yeyote ambaye aliweza kuisimamia hii kampuni vizuri mpaka hapa alipoweza kufikia zaidi ya Woody?
record
Angalieni rekodi yake.
has been impeccable. I mean,
Kwa miaka yote maamuzi alikuwa akiweza kuyatoa ni sahihi. Kwa hiyo cha msingi msikilizeni Woody. Hakuna maamuzi anaweza kuyatoa yakawa mistake. Kwa hiyo tunasubiria kura zenu.
shall we have the vote?
Ni wakati wa kura. Huyu kweli anaweza akatuongoza kichwa maji au atupeleka motoni kabisa. Joy anakuwa akimsupport sana kakake. Baba wakati anachekecheki zana za binti, Carly Wings alikutana na Jambia. Wow. Kataa kulitesti. Yuko vizuri. Mafunzo yote kashapitia.
Think I may grace my katana with your wuxia bullshit.
Danny Randy. Kwa nini unatumia zana yangu? Nionyeshe ujuzi wako. Unaitumia vipi? Kama kweli ni mjuzi nitajua. Kaomba nala. Sasa Carly Wings ni mrembo usoni lakini hatari vibaya mno. Cheki shughuli.
Hapo vipi?
You're pretty good.
Uko vizuri.
It's just meant to be used the Japanese way.
Anasema hii ni njia ya Wajapani. Jambia na Mjapani ni kama roho. Wewe ngoja ngoja, kuna dragon hapa. Vipi, unajua kuitumia hii? Mkali kufreshi. Alitaka kujua uwezo wa binti pia kwenye kutumia dragon. Yuko vizuri.
You're amazing.
Alimkubali. Anashangaza mno.
Playtime's over.
Nafikiri wakati wa kuondoka sasa.
We need your phone to take pics. You got it?
Inabidi tuweze kupata simu ya kuweza kupiga picha. Unayo? Ai. Nafikiri simu yangu niliweza kupigiwa na nafikiri kulikopo na kikao.
The office is
Ofisini walikuwa wakiweza kunihitaji. Je, kuna shida? Akaambia hapana, kuna shida. Tutaenda. Kwa hiyo simu ataweza kutumia kuweza kupiga piga picha. Taarifa zikawa zinaweza kuzungumziwa kuhusiana na scandal Danny Randi.
He apologizes for corporate
Kuhusiana na mambo yote yaliweza kutokea.
Suck on that, Dad.
Woody alikuwa akiweza kuangalia hizi taarifa akaona ni za kipuzi. Pigiwa simu na Steen kila dakika. Kata. Hao ni usumbufu.
May have been responsible for 15 cases of cancer in a Staten Island neighborhood. Endangered
Kuna kesi zaidi ya 15 ambazo Dani alisema kwamba ataweza kudili nazo zinazoweza kuhusisha majirani waliokuwa karibu na kile kiwanda cha Rand Enterprises. Hizo ni kesi 15 ambazo anahitaji kuweza kudili nazo kujua zinasababishwa na nini mpaka watu wengi kuweza kupata kensa. Jamaa ako na madawa tu muda wote. Woody. Hii package ya madawa kiangalia na itamani kinyama. Lakini akitumia madawa huyu jamaa anakuwa mweu sababu alishaacha. Sasa kama atarudi tena kwenye madawa ni hatari. Ikaambia ile ni swala kuweza kudhibiti, anatamani madawa. Pigwa simu hata kupokea hataki. Hawa ni usumbufu. Basi usiku ulipoweza kufika, Carly Wings pamoja na Danny Randi walifika katika poti, sehemu ambapo wanaamini mzigo utaweza kuingia. Anaamini hawa ndio wasambazaji wa madawa ya kulevya kupitia nembo ya kampuni ya Rand Enterprises. Yale magari makubwa yanaweza kubeba equipment, basi wao wanatumia ile chance kuhakikisha kwamba wanasafirisha madawa ya kulevya. Nani mtengenezaji?
I got used to it as a kid.
Well, just watch yourself.
Inabidi uweze kujiangalia mwenyewe binafsi, kwa sababu sehemu hii inaweza ikawa ni hatari mno.
It's a billion.
Huenda kuna ulinzi
Power.
na huenda watu wao pia wana nguvu zaidi.
Try to take advantage.
Sasa kama tutaweza kuwa makini, wanawezekana kuweza kutumia udhaifu wetu pindi watakapoweza kutuona. Wow, kuna watu walioona. Binti alivyoangalia kwa makini.
Those guards are carrying me.
Ona wale jamaa wana bunduki.
Because they haven't got the faintest idea.
Hapa nimepata wazo kwamba kitu kilichokuwepo ndani ni hatari.
Want.
Ndio maana wamekamata bunduki. Dhahiri kutakuwepo na cocaine.
Seen.
Kama ingelikuwa ni vitu vya kawaida wasingeweza kukamata bunduki. Kwa hiyo hapa tutaweza kupata uthibitisho wa kuweza kumthibitishia Woody na watu wengineo.
First time I fought in the cage, convinced myself it was just about the money.
Binti anasema muda mwingi sana nilivyokuwa nikiweza kuingia katika cage, katika mpambano nilikuwa nikiweza kupambana, akili yangu ilikuwa ikiweza kunituma kuweza kupata pesa na kuweza kusaidia vijana wangu. Hata hii kazi kuweza kufika hapa naifanya kuhakikisha kabisa kwamba wanafunzi wangu hawaathiriki na madawa ya kulevya kama ulivyoweza kusema. Hivyo tu ndio maana nikaamua kuweza kuunga mkono.
But maybe
Labda huenda hapa tutaweza kupata kitu ambacho kitaweza kutusaidia sisi wote na kusafisha matatizo makubwa ambayo yanaweza kuathiri watu wengi ndani ya New York City. Kwa hiyo kaja kama mkombozi wa mji huu. Na yeye akaamini nafasi yake na ni kazi yake kwa miaka 15 yote na mafunzo aliweza kupitia. Wanazidi kuzama ndani kimya kimya. Kidogo waonekane wakabana kona katika container fulani. Sasa kitendo cha kuweza kusogelea na binti tayari kashaweza kumtamani binti mrembo kinyama. Hakujali yuko kwenye hatari, aliendelea kuweza kutoa sifa kwa binti. Vipi?
It's just
Una mahusiano na mtu yote?
You have the Meachum's.
Lakini wewe uko na Meachum?
Joy.
Joy. Mara Joy alishamwambiaga kwamba yeye na Dani walikuwaga na promise tokea utotoni kwamba watafunga ndoa. Lakini sasa imebaki kama rafiki tu. Kashampenda Kali Wings. Wakatoka kuendelea na kazi, sio masuala mapenzi. Kupata uthibitisho. Na hii ndio sababu ya kuweza kumwamini binti, kwa sababu anaamini ni mpiganaji. Anawezekana kumlinda kwa hatari yote. Hiyo ni 14. Iron Fist. Ni hatari kama ukionekana. Hawa watu wanajiita hands, unaambiwa kila mahali wapo. Ukianza kuwafuatilia ni kuamsha vita na wao. Kila hatua utakaweza kupita watakufuata.
If it sounded like I was prying earlier, I apologize.
I'm not good at this stuff.
What stuff?
Talking.
If it helps, I don't even know what I'm doing or saying until it's taken the wrong way, so.
Ila mtaalamu anajiamini kwa kila jambo, kwamba kile ambacho anakifikiria kuweza kukifanya, hana imani kwamba anakifanya kwa njia ambayo ni tofauti. Kwa hiyo alimwomba samani binti, lakini hii ndio njia pekee. Wanazidi kuwasoma.
We need to get closer.
Inabidi tuweze kuwasogelea karibu. Wanapita kwenye makontena huko juu kwa juu, jamaa wanazidi kuweza kupiga search. Ni walinzi hao. Binti akatafuta kasi. Wao wanapita juu juu ya makontena. Nini kinakwenda kutokea? Hakika sijajua. Huenda hatari yote ikaweza kujitokeza, lakini mkali kwa sababu anajiamini ni Iron Fist, hana imani ya kuweza kulozi kwa challenge yoyote. Tutajua zaidi. Wakati huo ndo ngoma inafunguliwa, mkali kajiandaa kabisa na kamera yake ya simu kupiga picha. Aliangalia kwa umakini sana.
What the hell is that?
Ile nini?
Supplies?
Hao ni wasambazaji.
I don't know.
Sijajua lakini.
Danny.
Danny.
On the right track, okay?
Anasema lazima tuweze kuweka track kujua ya magari yanakwenda wapi.
Why would they need guns unless they...
Kama ufanye biashara ya kiharamia, kwa nini wako na bunduki?
All right.
Lazima niweze kwenda na ukagua. Kuna siri kubwa iko hapa ndani. Hatimaye na kontena la tatu likafunguliwa. Vitu vikopo ndani tofauti tofauti, kuanzia kontena la kwanza, la pili na la tatu. La tatu inaonekana kuna box. Afu ndani kama kuna pazia.
Keep an eye out for me.
Endelea kuwa macho na mimi. We Dani, unaenda wapi? Dani. Dani. Kuwa macho na mimi. Mtaalamu ikabidi kuweza kujisogeza sasa kabisa. He. Hii ni kasheshe. Ila anajiamini kishenzi. Ni kweli unstoppable. Akafuata ile container la mwisho ambalo liko na maboksi. Sababu ndani kama kuliko kumezibwa kuna nafasi nyingine. Akahisi kuna siri. Sasa anazidi kuweza kusearch na kutafuta mahali ambapo ataweza kuweka tracking. Kama ni simu atajue mwenyewe, ili kufuatilia kwamba ili container linapelekwa wapi. Chata ni ya kampuni ya Rand Enterprises.
Let's lock this one up.
Huyo ni muda wa kuweza kuondoka, funga makontena yote. Mama yangu. Jamaa anafungiwa huko ndani. Kali Wings aliona. Wewe ni kasheshe nyingine hii. Hello. Pakapigwa loko kabisa, jamaa ndo hivyo wanateleza. Kumbe Danny Rand naye yuko ndani.
Ni giza la hatari, kabidi kuweza kutulia, atafanya nini? Binti akaona hii ni mbaya. Ama kimwacha Dani hawezi kuondoka namna hii, itakuwa ni hatari. Na ipo kwa sababu kuweza kumlinda lazima kufuatilia issue. Kucheki chini kuna gari iko pale kama taxi na mlinzi mmoja, huyu ni wa kupita naye. Kali Wings huyo anafukuzia game. Dani bado yuko ndani. Binti huyu hapa kashapigia mahesabu apite na gari. Alikutana dabodabo, kazimishwa, kamata usafiri wa gari, anafukuzia ile truck. Dani hawezi kuondoka hivi hivi, lazima amsaidie. Sasa mtaalamu wakati yuko ndani anazidi kuweza kusachaji. Afungue ili pazia zito. Alivyocheki kama kuna kitasa, yani kwamba kuna mlango. Ile container imetengenezwa kwa ndani na kwamba ndani kuna chumba na kuna watu wanaishi, wanacheki mpira, kila kitu, mpaka sofa zipo. Hapa ndipo alipoweza kupata jibu kwamba usalama ni sifuri. Kuna biashara inaendelea ndani ya container. Kuna chumba maalum kimekatwa kabisa fresh. Mtu amekaa.
Who are you?
We ni nani?
Who are you?
We ni nani?
Radovan the chemist.
Mimi ni doctor wa chemistry.
I'm Danny.
Mimi naitwa Danny. Huyu mzee alitekwa. Sasa kuna njembe iko hapa ndani, sijui ni Mwarabu, sijui ni Mrussia. Alivyomwona huyu jamaa hakutaka kuuliza, kavuta bomba. Chuma pale pale. Bwana, ikamkosa mpaka binti kwa sababu anafuatilia. Sasa imechomoka kule kwenye kioo cha gari. Kabidi upigwe mkono hapo ndani. Jamani mbishi. Mzee inabidi kukimbia kusave maisha yake. Ile mzee kakamatwa hapa. Ni doctor wa chemistry. Walikuwa wakimhitaji sana. Kichapo kinazidi kutembea. Ha. Si mchezo. Hey. Baba. Leo Dani ana kizaza. Sasa inabidi kumpanga na kumpangua. Jamani, Mr. Everything. Yaani chochote kinachokuja mbele yake. Ha. Woda. Kavuta kisu. Beba visu viwili. Aisaidie. Tandika kisawasawa. Mzee ambaye kushangaa. Kwa bahati mbaya mzee alikitwa kisu. Mzima. Vunga hapo wewe. Anza kamkatisha moto. Mzee tayari kashadhurika.
You're coming with me.
Utaongozana na mimi? Mzee anasema hapana. Kuliko niongozana na wewe ni bora uniache hapa. Kaambia hapana. Unahitajika kuweza kutibiwa. Sasa atafanyaje kwa sababu container mlango umefungwa? Inabidi kuweza kutumia uwezo sasa alokuwa nao wa Iron Fist, ngumi chuma, ili kuvunja ule mlango kwa kupiga ngumi. Hiyo ndo ngumi chuma, Iron Fist. Cheki shughuli. Yeah. Binti kumwona Dani alitabasamu. Kali Wings. Mkali bado na survive. Leta gari. Asogeze gari pale karibu, kufanya mpango wa kutoka kule walipo. Anajua jinsi gani ya kuweza kupata ile container. Kuna shida. Sasa akajitosa mbele na mzee. Wakachana ile gari kwa muda ule, mzee asaidiwe kwanza.
That was crazy.
Vipi, uko salama? Eh, huyu vipi, mbona na damu? Katandikwa risasi? Anaambia hapana, hajatandikwa risasi. Bali ametobolewa. Sasa na ukaruka naye?
I'm a wanted man in several countries. Unless
Anasema kuweza kuwakimbia watu ni ngumu.
If we don't help him, he's gonna die.
Na kama hatutoweza kumsaidia huyu mzee atakufa. Wewe fanya mpango aweze kusaidiwa. Binti anambia najua ni wapi pa kumpeleka.
That video has gone viral.
Kuna video iko hapa nashindwa kuweza kuelewa Woody. Je, anafika anashangaa kimya. Woody haonekani. Anakutana vikopo vya madawa, hakuna dawa kabisa. Hizi dawa anazitumia na ameshamwonyaga sana kakake. Woody kalala hapa. Mbele alishatumia na yale madawa kulevya. Sasa yanamchanganya akili. Kawa teja mazima. Woody anaongea vitu vya ajabu.
Tell me what you...
Wewe umetumia nini niambie?
Ward!
Woody! Ah, Beni wewe.
I'm fine.
Niko salama mimi.
That makes one of us. Hey, look, I don't know what's going on.
Unajua sijui nini kinachoweza kuendelea hapa.
I need you in your right mind.
Lakini nataka uweze kurudi katika akili yako sahihi sasa. Kacheka. Cheka kinyama. Anaambia nadhani sikujui wewe ni Joy.
It's a joy.
Wewe ni na akili. Akaamka. Woody.
Doing it to him.
Nimefanya kwa sababu ya mtu huyo. Nani Dani? Anaambia kaa kimya.
He'll hear.
Yuko hapa. Joy akashangaa.
Hey,
Hey, vipi?
You scared me.
Unanitisha mimi. Anaongea vitu ambavyo havipo. Madawa ameshaanza kumchanganya. Sasa akawa teja full. Na ukiyazoea ni hatari. Utahitaji kutumia kila kitu kwa sababu ya kuyapoza. Sababu ana control, shajichanganya na damu. Baki na mimi hapo, usiende mahali eh?
Sit by me.
Baki na mimi na usiniache. Akaambia najua sisi ni familia.
We're family.
Wewe siwezi kuondoka na kukuacha. Ila Joy alipata mashaka kwamba kakake yuko sawa kiakili. Nini hasa alichoweza kukitumia?
Your credit card.
Yeah.
Kwa hiyo haraka haraka kilichoweza kufanyika, huyu mzee ikabidi kuweza kuleta kwa upande wa pili kwa binti unaweza kumuita Claire ambaye ni nesi, ili kuweza kumsaidia haraka kuweza kustopisha damu.
Costs.
Hiyo ni huduma ya kwanza inabidi kuweza kumfanyia. Mambo mengine watajua. Kwa nini mzee alikamatwa? Kwa nini alikuwa pale ndani? Wanamuita nani? Utajua. Semekana doctor wa chemistry. Sikana machola sola ya kuchanganya changanya makemikali.
The card should suck into the wound, stop the air from going into his chest and collapsing his lung. When he exhales, the one unsealed side should allow the air to escape and let his lung.
Hiyo ni huduma ya kwanza ya kuhakikisha kabisa kwamba mzee anatulia, kustopisha pia damu isitoke kwa wingi. Lakini hapa haiwezi kusaidia, ni lazima kuweza kupata matibabu ya kutosha hospitali. Alitulia kidogo.
That was impressive.
Uko vizuri?
Back.
What are we gonna do with him?
Tufanye nini sasa?
I was hoping he could stay here.
Inabidi aweze kubaki hapa.
I have lessons here.
We can move him to your bedroom. We'll figure something out.
Inabidi tuweze kutengeneza kitu. Lazima tuweze kumpatia chumba.
Anyone.
Hey, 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 relax.
Kwa mpole.
Take me back.
Nirudisheni.
Me back.
Nirudisheni.
You're safe here.
Hapa ni sehemu kwenye usalama.
Sabine,
Anaita Sabina.
Is that your wife?
Ni mke wako ndio unatumiaga hilo jina kumuita?
Call her?
My daughter.
Binti yangu.
They have her.
Wamemkamata.
Who has her?
Nani?
The hand.
Hendi. Claire kusikia hilo jina akaona mtu amesimama. Upuzi. Ukichaa unanitania.
Did you know about the head?
Unafahamu nini kuhusiana na Hens? Akaambia nawajua vizuri.
What do you know?
Unajua nini?
That you just started a war.
Umeanza vita nao kwa kuweza kumleta huyo hapa.
My colleague at
Anasema wakati niko hospitali sehemu napoweza kufanyia kazi, kuna mtu hivyo hivyo nilimsaidia ambaye alikuwa ameweza kudhurika. Ilikuja timu si ya kawaida, walikuwa wakiweza kumwinda mtu huyo mpaka kumuua, na mimi mwenyewe pia alitaka kuniua, nikaachana hiyo kazi
To quit my job.
kwa sababu ya Hands.
Along.
The hand is everywhere.
Anasema Hands wapo kila mahali.
Why do they want you here in New
Wanataka nini kwako?
Heroin.
Wanataka yani madawa ya kulevya kuyasambaza ulimwenguni, na mimi walinikamata pale kwa sababu ya kuweza kuwatengenezea formula.
Yes.
He's the source.
Binti anasema huyu sasa ndo chimbuko, huyu ndo source.
And does. They kidnap children to control.
Anasema siku zote Hens ndivyo walivyo, wanateka watoto kwa sababu ya kuweza control wazazi wao.
Sabina is all.
Sabina ni binti yangu wa pekee na ni mdogo sana,
Then I'll find her.
nitamtafuta.
Wait a minute.
Hebu subiri wewe, hicho sicho kitu ambacho unaona ni simple sana Dani, kwamba unawezekana kuweza ukifanya kwa kurusha ngumi na teke tu kawaida.
This is not where someone
Lazima apatikane mtu ambaye ana ujuzi wa hali ya juu wa kuweza kupambana na Hens.
Exactly.
Anaambia hakika hakuna mwingine zaidi yangu mimi.
to accept yours.
Listen, I know I'm not the best businessman, and I don't think I'll be the CEO my father was, but this, I've been training my whole
Anasema katika maisha yake yote aliweza kujifunza,
one thing I know I can do better than anyone else.
ila kuna kitu kimoja ambacho anawezekana kuweza kukifanya kuliko mtu yoyote. Kwa mimi ndo mtu wa pekee wa kuweza kudhibiti hili na si mwingine. Claire akaona, Mungu wangu, nyinyi watu mnajua mnanichanganya, yani mnazidi kuweza kunifanya nionekane mwenda wazimu.
So if you really believe that you can take these,
Sasa kama kweli unaamini kwamba unawezekana kuweza kuwadhibiti watu hao, inabidi kwanza ujiamini wewe mwenyewe,
believe too.
kwa sababu hata wenyewe pia
Own that
wapo attention kwa yeyote ambaye anawafuatilia.
He's not alone.
Binti anasema hatakuwa mwenyewe. Claire akajitoa. Hili swala naomba usije ukaweza kuliingilia Kali Wings.
You've done enough already.
Umeshaweza kufanya mengi ambayo ni ya kutosha. Sasa naomba ukae pembeni. Binti akamwambia hapana, chaguo hili ni la kwangu, kwa hiyo nitakusaidia. Kudili na Hens si mchezo mchezo. Mzee anaita Sabina. Hiyo ni 15 baba. Sasa alifanya makosa baada ya kupewa kazi ya kuweza kumleta Dr. Chemistry na amepotea. Alileta maelezo kwa mama huyu akisema mtu niliweza kutana naye sijajua ni wapi alipoweza kutokea, lakini ngumi yake ilikuwa ni ngumi ya ajabu yenye uzito wa hali ya juu, aliweza kunidhibiti.
Fight. I'm telling you, he punched through solid metal with his bare hands.
This hat.
Kama anawezekana kuweza kupiga chuma kwa mkono wake, si kawaida. Unasema ngumi?
I guess.
Nafikiri basi umefanya makosa na wewe. Huyu bibi ni hatari, hatujaonyesha sura yake. Alitoa amri, piga goti, piga goti chini. Ina maana kwamba ndio aliweza kuamuru Dr. Chemistry aweze kuletwa, lakini jamaa alifeli kudhibitiwa na Danny Rand eti kwa ngumi yake. Mama alishindwa kuelewa na kuamini. Sasa huyo anakufa kufeli juu ya kazi ya kumdhibiti Danny Rand na kuondoka na Dr. Chemistry. Cheki kitu anafanyiwa, inatisha mno. Chei, huo ndo ukatili wa Hensi sasa. E bwana, hii ni 15 tu. Nini kinafuata katika 16? Nadhani tunamfahamu, alisumbuana sana na Matt Murdock katika Daredevil na alistopishwa akiambiwa ondoke New York City. Sasa inaonekana katika Iron Fist mama bado yupo. Huyu ndo anamuita Madam Gao. Usikose sehemu ya 16. Sina la ziada katika 15. Ni The King. Bye bye.